Fanya hivi, kuna watu wanauliza namna gani unaweza connect wifi kama kuna mtu anatumia VPN. Sasa kama unatumia VPN ukiconnect, mtu akiunga wifi moja kwa moja huwa haikubali. Ili ikubali, cha kufanya sasa, kwenye simu yako, sio yule ambaye anataka connect, no, kwenye simu yako wewe ambayo una VPN, ingia Play Store, download, kuna app inaitwa EverProxy hii hapa hii. Download hii app inaitwa EverProxy. It means ukiingia Play Store huko, hebu nionyeshe Play Store hapa. Ukiingia Play Store hapa, ingia hapa download EverProxy hii ya kwanza hii. Hii unayoiona ya kwanza. Sasa mimi nimeshai download hii hapa. Kwa ukishai download basi utaifungua. Ukishaifungua utaiona ipo na muonekano huu. Cha kwanza hapa inaweza ikawa ipo off. Kwa hiyo unachokifanya una switch hapa iwe on. Ikishakuwa on hapa, bonyeza hizi doti tatu hapa upande wa kulia juu hizi, unazibonyeza hizi. Ukibonyeza hapa, bonyeza kwenye all IP address. Utakutana na hizi namba hizi. Wewe unachokifanya, icopy hii namba unayoiona hapa. Hii namba inabidi ukaingize kwenye hiyo simu ya mtu ambaye anataka a connect simu yake. Kwa hiyo unaweza tumia hii namba ya kwanza, utaicopy namba ya kwanza ambayo ina 10.7.171.207. Sasa hizi namba sio kila siku zipo hivi, zinabadilika badilika. Kwa kuna muda ukiona haijaunga, basi unarudi hapo una switch off, una switch on. Ukisha switch on unabonyeza hapa, unaangalia namba, je, imebadilika au ipo ile ile. Kwa maana hizi inabadilika badilika. Kwa mtu anaweza kaunga sasa hivi ikakubali. Baadaye akiunga tena ule wa wifi kula naye shia anakuta mbona haingii mtandaoni. Njoo review hapo utakuta hii namba imebadilika, kwa maana inabidi ubadilishe. Sasa baada ya kuichukua hii namba, je, utaenda kuiweka wapi? Ukishaibeba hii namba, kinachotokea sasa unaenda kwenye simu ya huyo muhusika. Huyo muhusika anachokifanya anafungua wifi yake. Kama mimi hapa wifi nimeshaifungua hapa. Nikishafungua wifi zitajitokeza network, nita add. Uki-add utakutana na same, let's say inabidi uweke labda password. Ukishaweka password then kwenye nani yake kuu utaingia kwenye proxy huko. Kwenye proxy hapa utabonyeza hii kwenye manual. Ukishabonyeza manual, ile namba uliyoiona pale ile unaiweka hapa. Kama ilianza ni 10 point, let's say 7 point, ikawa labda 124 point, alafu ikawa 207. Then hapa chini hapa utaweka 80 80. Ukishaweka 80 80 hapa una save. Ukisha save hapa basi. Ukisha save tu basi mtandao utaunga, yule ataendelea kutumia hiyo wifi. Hicho ndio cha kufanya. Sasa kuna muda kama ulishaunga mara ya kwanza, then wakati umeunga it means ilikuwa haihitaji password. Let's say hii imejitokeza, naweza ikabonyeza kama hii hapa. Kabla sijaweka, naweza nikaandika password hapa. Sasa inaweka password. Sasa ukishaweka password usibonyeze hapa kwenye kuruhusu. Njoo hapa kwenye proxy, alafu nabonyeza manual. Ukishabonyeza manual ndo jaza hapa. Jaza zile namba. Kwamba ilianza 10.9 point, let's say point 171.207. Alafu hapo naweka 80 80. Baada hapo nabonyeza hapa okay. Ukishabonyeza hivyo tayari itaunga, itaanza kutumia hizo MB. Sasa ukishaunga mara moja, mara ya pili kama ile kodi itakuwa imebadilika, ukiingia mara ya pili, huyu mtu anayeingia mara ya pili ili connect wifi, inatakiwa wakati anaingia mara ya pili, inatakiwa forget kwanza ile ambayo alisajili mara ya kwanza, then aanze upya. Kwa maana ukishaweka ile password ya wifi usiconnect hadi ujaze huku chini ndio utamalizia connect. Fuata hizo step utamaliza, kuwa makini kuzifuatilia ili umalize vizuri na mambo yataenda sawa. Asante, subscribe hiyo channel kwa ajili ya taarifa nyingine.